JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
I'm single ladies and gentlemen, it is Baba Ujina, hapa ni JPS Online TV. Kama hujasubscribe na kucomment, naomba subscribe na kucomment au bonyeza alama kengele ipo chini hapo ya channel. Na si mwingine nakuletea mtu muhimu sana kwenye mbele za JPS Online TV, si mwingine ni Teddy Queen. Tuko naye hapa tunapiga story baada ya kukusanya matukio mengi ya huku na huku, na leo tunakuletea baada ya maisha ya ndoa ambaye anayaishi mpaka sasa hivi. Hebu ungana nasi mwanzo hadi mwisho. Na hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Teddy, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima, tunamshukuru Mungu. Mambo mengine anasemaje? Na mbona kinyonge sana, shida nini?
Kawaida.
Kuja kuzoea hivyo, ni mtu ambaye unakuwa na vibe sana.
Ni kawaida yangu.
Ndio. Tunaona upo kwenye maisha ya ndoa. Hebu tuambie mpaka sasa hivi maisha ya ndoa ambayo unayopitia mpaka sasa hivi unayaonaje?
Yako poa sana.
Ndio. Na kipindi ambacho ulikuwa unafikiria labda mtu akiingia kwenye maisha ya ndoa kuna labda yale manyanyaso, labda unafia zile yani yale matukio kwenye ndoa unayaona au vipi?
Hakuna matukio yoyote.
Ndio. Kuna matukio yote yale au labda tuseme mpo kwenye yale matukio ambayo ya sijui baby nikuwekee maji sijui nini, yani mwanzo mwanzo nini
Hakuna. Ndogo ndogo tu.
mdogo mdogo, yani kwenye yale mambo sijui nini mnaanza kuchokana. Vipi, tuambie sasa kipindi ambacho umeolewa nini, mpo wawili pale, una sijui kama ndo bi mkubwa wako au ni bi mdogo wako vipi?
Ni mdogo.
Ni bi mdogo. Lakini si wanasema kwamba mliingia wote nyinyi siku moja, sema watu wakataka kuliweka wazi.
Tuliingia siku moja na masaa tofauti yana.
Saa tofauti, wewe uliingia muda gani?
Saa 2.
Uliingia saa 2, ile kaingia muda gani?
Saa 3.
Saa 3. Hapo katangaza kwamba wewe ndio bi mkubwa.
Mimi si ndio nimeingia mbele.
Ndio. Poa, safi sana. Nasema kuna watu wengi wanakuwa wanasema labda ni jambo ambalo linakushangaza. Kwa mimi jambo ambalo linashangaza.
Na ushangaza na nini?
Ndio wetu kwamba sijui mume wako amefanya tukio la kuwachukua wake wawili kwa siku moja. Wanaona kama vile jambo ambalo linashangaza sana. Sijui ni kitu ambacho unaweza kuwaambia.
Wewe. Sio la kushangaza, ni kitu la kawaida sana.
Ndio. Na pia labda pale ambako wanakuwa wanalalama sana, sijui kijana bado ni mdogo sana, miaka yake ni chini 18. Hebu tuambie labda mtu kuoa inabidi kupima, mtu kuoa huwa anapimwa kwa miaka au huwa anapimwa kwa akili?
Kwa akili.
Ndio. Kwa naamini kwamba kwa akili, labda wasimpime kwa miaka, labda na mtafsiri tofauti sana.
Kwa akili uko vizuri.
Ndio. Kwa hiyo utaambie hivi soon tutegemee kupata mtoto au vipi?
Mtegemee.
Ndio.
Mtegemee kwa sana.
Okay. Na hebu tuambie labda kunakuwa kuna wale ambao wanakuwa labda kunakuwa kuna unafiki kwenye mioyo yao, labda eti kwamba mme kuchukua wake wawili au mke wawili, vipi mnaishi vipi? Haikuleta changamoto yoyote ile?
Hakuna changamoto, tunaishi vizuri.
Ndio, vizuri kweli. Labda ukifikiria matukio kama na kama vile amepiga na vitu vizito hivi, labda tukio kwa siku moja, wewe bi mkubwa kamleta bi mdogo, labda au jinsi labda ukishamuona mwenzako nini kipindi ambacho mnaishi sehemu moja nyinyi wote, au jinsi vibaya nini?
Sijisi vibaya, kawaida mbona.
Ndio. Labda mume wako labda ushamshauri labda angewahamisha, labda kila mtu angeishi kwa makao tofauti tofauti, ushajaribu kumwambia hivyo?
Hapana, ni vizuri sote tuwe pamoja.
Ndio. Unajua labda vitu vya mbeleni ndio itakuja kuleta hatari baadaye.
Hatutaleta hatari.
Ndio. Kwa sababu mara nyingi sana waga wanasema kwamba wanaume ni watu ambao wanaweza wakaishi hata miaka miwili hata mwezi mzima bila kufanya nini, bila kukorofishana. Lakini nyinyi wanawake wage nafanya hata baada ya siku moja tu mwezi mkaishi hata kwa masaa bila kufanyeje, bila kubebana. Sasa utuambie, au labda kuna hatari hapo mbeleni?
Mimi sita vibaya na mtu. Sema labda yeye, lakini mimi kwa upande wangu hapana, itatokea.
Na unavyomuona yeye, yani katika mazingira ambayo mnayoishi nyinyi wawili, unaona labda kuna kitu ambacho kitakuja kutokea hivi, labda ungejaribu hata kutoa sababu yani maoni yako hapo mbeleni.
Maoni yangu hakuna kitu kitakachotokea basi.
Ndio. Unaamini labda mtaishi vizuri, na ikija kutokea labda ni shetani ambao atakuwa amempitia, na kiupande wako ikitokea,
Labda shetani. Haitatokea kwa upande wangu.
ndio haitatokea. Yeah, poa, safi sana. Tungeomba utuambie kipindi ambacho unajua kulikuja TV nyingi sana ambazo zilitaka kumtoa ushirikiano ili waweze kupata taarifa mbalimbali, na kipindi hicho kuna TV ambazo ziliweza kuposti taarifa mbalimbali kwamba sijui mume wako alikuwa anakataa, amekimbia siku ya tukio, labda ilikuwa kina ukweli ndani yake au labda wameposti tofauti na tunavyofikiria sisi.
Ilikuwa kweli.
Na shida ilikuwa ni nini zaidi sana? Kwa sababu siku ya tukio ni siku ambayo huwa Hata mimi naye waga yuko kwenye ile vibe. Pia tena unakuwa unajisikia vizuri nini, watu wanakuja kuangalia, yani kama hivyo. Sasa kakimbia, shida ilikuwa ni nini sana?
Shida ilikuwa aibu tu.
Ilikuwa ni aibu. Au hujihisi vibaya labda mtu ambaye mngeshirikiana naye na kuonesha watu kitu kwamba mnapendana, hujafia labda amekakutia aibu hivi au vipi?
Hapana.
Au unahofia kusema labda hutaki mambo mengi sana?
Sawa. Hakuna.
Labda ungeomba utuambie wale ambao waliweza kuandika pia nafahamu hata TV ambazo ni TV ambazo zinatoa taarifa na zinafuatiliwa na watu wengi, viewer wengi sana, waliweza kuandika caption kama na hizo. Hebu utuambie labda wameposti tofauti sana au vipi?
Mimi waliandika sijui.
Ndio.
Sijui.
Wameandika tu. Labda ungetuambia wale ambao wanakuwa wanaandika tofauti na matukio yanayojitokeza au vipi?
Nini?
Wale ambao wanaoandika kwenye caption zao tofauti na matukio jinsi tunavyoona, au unakuta video imeanza lakini kumbe ni tofauti na tulivyofikiria.
Wanapendaga like tu zenyewe.
Wanatafuta viewer kwa nguvu. Ah, ni hatari. Na vipi utuambie kipindi ambacho ulikuwa unaambiwa utoe ushirikiano, ulikuwa unataka kutoa ushirikiano, kuzungumza na watu kupitia TV. Shida ilikuwa nini zaidi sana? Au ilikuwa ni uongozi ambao unakoishi ndio ambao umesimamia hiyo issue au vipi?
Shatoji bila hela.
Ndio.
Yaani yote tatakayo kwa kutuoji mpaka hela.
Alete hela. Mliofikia labda au useme umeona kwamba anapokuja kufanya hivyo, anapoposti na yeye inakuwa ni ajira kwake.
Yeye anafaidika sisi tusifaidike.
Ndio. Kwa hiyo kauli mbiu ili kufanya interview na Teddy, leta mkwanja mbele, maisha bila hela hayaendi.
Maisha ndio hivyo.
Lakini pia tungeomba utuambie kipindi ambacho matukio yote kama haya yalikuwa yanapitikana, wanakuja wanachukua matukio pale, mlianza kuomba hela au matukio mliyafanya mlikuja kugundua nyuma tayari watu wameshaondoka na bendera ishapeperuka?
Walikuwa wanaleta hela.
Ndio. Mbona kuna wengine ambao wanasema kwamba mkishaenda pale taarifa zinatoka tu kwa uhuru, hakuna shida yoyote ile.
Hakutoki, ilikuwa ni hela.
Ndio. Okay, kwa unasema kwamba wale ambao wanaokata tamaa nao kuingia kwenye maisha ya ndoa kwamba waingie, hakuna kitu yoyote ile, kwamba mambo ni rahisi sana tena juu ya rahisi, si ndio hivyo?
Waingie.
Waingie tu. Okay, by the way nilikuwa na Teddy hapa amesema kwamba hakuna changamoto yoyote ile kwenye ndoa, kwamba maisha ni rahisi tena juu ya rahisi tu. Hebu kama unaweza ingia kwenye ndoa, wewe ingia. Tulikuwa tunapigana naye ma story story. Behind camera ni Kevin, kwa nyuma kamera amependeza, ameshine, hawezi kumuona. Na hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.